Mshambuliaji wa Kitanzania anayekipiga Wydad AC ya Morocco, Selemani Mwalimu almaarufu kama Gomez, ameanza mechi ya kwanza akiwa na uzi wa timu hiyo iliyotoka suluhu na KAD Meknes katika mechi ya ligi kuu nchini humo maarufu kama Botola Pro. Gomez alitambulishwa na vigogo hao wa Afrika Januari 31 mwaka huu akitokea Fountain Gate aliyokuwa akiitumikia kwa mkopo kutokea Singida Black Stars. Mshambuliaji huyo aliondoka katika ligi kuu bara akiwa na mabao 6, ni Mtanzania pekee anayekipiga Batola akiwa na mabao 6, ni Mtanzania pekee pia anayekipiga Botola Pro kwa sasa baada ya nyota kadhaa kupita akiwemo Simon Msuva na Nixon Kibabage waliowahi kuzitumikia timu za Difaa El Jadida na Wydad kabla ya kila mmoja kutimkia kivyake. Katika mchezo huo wa juzi jioni, Wydad ilikuwa uwanja wa nyumbani kwa mchezo wa raundi ya 22 ya ligi hiyo na kulazimishwa suluhu hiyo na KAD Meknes, huku Gomez akianzia benchi kabla ya kuingizwa dakika ya 60 kumpokea Michael Msala aliyesaliwa hivi karibuni kutoka Valladolid ya Hispania. Licha ya striker huyo wa zamani wa KVZ kutumika kwa dakika 30, alionyesha kiwango bora akijaribu kuendana na kasi na presha ya mchezo huo uliojaa mashabiki wengi. Robo saa baada ya kuwa uwanjani, Gomez alitupia mpira kambani akimalizia shuti la beki Zakaria Nasik, lakini hata hivyo bao hilo lilikataliwa na mwamuzi aliyetafsiri aliyekuwa ametoka kabla ya kufunga. Baada ya mchezo huo pia akizungumza na waandishi wa habari, kocha wa timu hiyo Rulani Mokwena alisema kwamba tunapoteza pointi nyingi sababu ya makosa ya refa, inakuwa hasara kwa kweli. Muda mwingine kama kocha najisikia vibaya, nimeona pasi ya Zakaria na nashangaa kwa nini bao la mwalimu limekataliwa. Nimeangalia hakuwa katika nafasi ya kuotea wakati pasi ile inapigwa, alisema Mokwena. Na kwa matokeo hayo pia yanaifanya Wydad kuwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi hiyo ikiwa na pointi 40 tofauti ya alama 15 na RS Berkane ambaye anaongoza akiwa nazo 55. Nyota huyo aliyewahi kuzichezea timu mbalimbali ikiwemo FGA Talent inayoshiriki ligi ya Championship, KVZ ya Zanzibar, akiibuka kinara wa mabao akifunga mabao 20 na kutoa asisti 7 kwenye mechi ya 27 kati ya mechi 30. Bana, kwa leo mi amount, tukutane wakati mwingine hapa hapa A Digital. Cha kufanya ni rahisi kabisa, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata updates za mwanzoni kabisa tunazokuwekea. Mimi naitwa Fam, have a good day.